Tunaendelea na approximations na leo tutaangalia approximations in calculation. Tuliangalia kwenye video iliyopita maana ya approximation na namna ya kuround off. Kwa hiyo tutaangalia, tutakuwa tunafanya tu application ya ile rounding off, kwa sababu labda nielezee hii kwa ufupi. Tutakachokuwa tunafanya approximations, tumesema zinakuwa zinatumika sana katika maisha yetu. Mfano, nilitoa mifano kadhaa kwenye video iliyopita, lakini kwa kuongezea tu nichukue mfano wa nini? Mfano labda gari. Gari kwa kawaida, kwa ambao kwa wana magari wanakuwa wanafahamu hii, kuwa labda baba akiwa anatoka gari, tunakuwa kila gari ina makadirio. Kuna gari zenye engine kubwa na engine ndogo. Gari yako kama ina engine ndogo, unajua labda mi gari yangu kwa lita moja ya mafuta nitatembea kilomita 5 labda, tufanye hivyo. Lita yangu moja nitatembea kwa kilomita 5. Kwa hiyo sio kweli gari yako ikiambiwa ni lita moja itatembea kilomita 5 itatumia lita hizo 5 exactly kwa kilomita moja. Inaweza ikawa inatumia lita 4.888879890 10. Sio 10, moja. Sawa. Lakini imekuwa rounded off tu, ile ndio unachukua approximation yake kuwa ni ndio hiyo lita 5. Sasa mfano tuseme unataka utembee hapa, yani unataka utembee safari ya umbali wa kilomita labda 314. Umeona? Au 319 tufanye. 319 safari yake unajua lita moja ni kilomita 5. Kwa hiyo kukadiria nitahitaji nani lita ngapi kuliko kuchukua ile 319. 319 ni namba ambayo iko tedious kidogo. Kwa hiyo unaweza ka round off tu ile 319 yako ukaipeleka to the closest value 320. 320 ukizidisha kwa 5 utajua gharama itakao kutumia kununua mafuta. Kwa hiyo hizo hesabu zinatumika, ni kuna zile hesabu za haraka haraka, rough estimate. Unaenda kununua sukari dukani, unaambiwa kilo moja, mfano kilo moja ni shilingi ngapi? 1975. Umeona? Kwa hiyo kilo moja 1975, mfano unataka kununua kilo 39. Kwa hiyo kujua haraka haraka hapa nitatakiwa niwe na shilingi ngapi, mama ndo anakuambia nikupe shilingi ngapi uende kanunua. Utachukua tu ile 39 una round off to 40, unachukua kilo zako ni 1970 na ngapi tuseme 75. Unafanya labda kilo ni 2000, una round off, afu unazidisha hizo, inakuwa rahisi. Kuzidisha 2000 kwa 70 ni rahisi kuliko kuzidisha 1000 mia ngapi hiyo. Kwa hiyo sawa. Naona nimeongea sana, lakini ndio hicho tutakachokuwa tunafanya. Koma kihesabu ndio inafanyika hivyo estimation. Na tuangalie sign sasa. Kuna symbol, kuna hii alama hii, unaona hii alama eh? Nimeandika kwa mkono. Alama hii inakaa badala ya alama ile tuliozoea sawa sawa. Alama hii, ukiona alama hii sehemu yoyote, ujue hiyo hesabu imekuwa estimated, ilo jibu ni estimated, sio exact answer. Ile la sawa sawa, unaona hii alama ni sawa sawa, kitu fulani ni sawa sawa na hichi, lakini hii sio sawa, inakuwa ni rounded off figure. Nadhani mmenielewa eh? Kwa hiyo symbol ya approximation ndio hii hapa, mkae mweke hiyo akilini. Tuangalie sasa mfano. Mfano mrahisi na mdogo huu hapo. Umeambiwa to estimate the value of hii hapa 529 times 521 times 29. Sasa estimate maana yake ni kama kadiria thamani ya hii kitu. Sasa kukadiria ya haraka haraka hii ni sawa sana tuseme labda kwa mfano uwe unajenga alafu nyumba labda hapa itatumia matofali 521 alafu tofali moja ni shilingi 29. Sasa fundi pale ndo mnapiga mahesabu ya kukadiria hela. Sasa kukadiria haraka haraka itacost shilingi ngapi yote? Si itabidi uchukue hii zidisha hii. Sasa ukiifanya itakuwa ngumu. Kwa hiyo tunachofanya tuna round off. Kwa hiyo tuta round off hii na tuta round off hii hapa kwenye value ambayo itakuwa rahisi zaidi ambayo wewe unaiona logically. Kwa hiyo tukianza na hii 521 hii. 521, ngoja niandike. 521 approximate value yake itakuwa ni ngapi? Ili iwe rahisi kwangu, mimi nita round off to 100, sawa? Niki round off to hundreds Ina ones, tens, hundreds. Mnakumbuka tulivyokuwa tuna round off, nishafundisha kwenye video iliyopita. Nitaangalia place value digit yake ni hii hapa. Namba inayofuatia upande wa kulia ni 2 ambayo iko kwenye kundi la 0 mpaka 4. Kwa hiyo sibadilishi chochote hapa isipokuwa hizi ndo zinawekwa 0 0, namba baada yake zile. Kwa hiyo hii ni sawa sana niseme ni 500. Tukifanya kwa 29 naweza nika approximate kwa place value ya tens, nikafanyia na hiyo tens. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 2, namba inayofuata ni 9, imefall kwenye kundi la 5 mpaka 9, nitajumlisha 1 hapa. Hii ni yote nilifundisha kwenye video iliyopita. Kwa hiyo itakuwa ni 3 0. Unaona? Sasa ukifanya hii hapa inakuwa ni sawa sana approximately. Mbona natumia sana hii alama ya sawa sawa? Hii inakuwa ni approximately equal to 500 nikizidisha kwa 30. So unaona sasa hesabu yetu imekuwa rahisi, hata kichwani unaweza ukaifanya. Umeona eh? Kwa hiyo tunapata estimate. Ukiambiwa ile approximate value ya hii, evaluate faster faster, estimate itakuwa ni nini? Unaweza ukaifanya haraka haraka kabisa. Kwa nikichukua 500 mara 30. Nadhani mnajua shortcut ya kumultiply namba zenye sifuri sifuri. Shortcut yake ni kwamba chukua sifuri za kwenye namba nyingine zote zihamishe kwenye namba moja. Kwa kama hapa tutachukua 5, sifuri zote tutaziweka kwenye hii 500. Sifuri mbili za kwenye 5 na hii sifuri ya kwenye 3 tunaiweka nao kwenye 5. Kwa hiyo inakuwa ina sifuri 3. Alafu tunazidisha kwa 3. Ukifanya ya haraka haraka unapata 15 yako hapo. Ndio jibu lako. Hapo umeestimate, kwa sababu kuestimate ni kama kukadiria, ushakadiria ndani yako vizuri kabisa. Tuangalie mfano mwingine. Mfano huu hapa. Tunaambiwa to estimate the value of 8208 divided by 38. Namba hii ukiigawa kwa 38. Kwa tutakachofanya ni kile kile, haraka haraka. Namba yako hii 8200 ukikadiria haraka haraka, kwa sababu unataka kufanya a quick calculation upate makadirio 8208. Nitaikadiria to the thousands place value ambayo ni hii hapa. Sawa eh? Kwa hiyo namba inayoifuatia hapa ni 2, imefall kwenye kundi la 0 mpaka 4. Kwa hiyo hatutabadilisha, hatutajumlisha moja, kutaacha vile vile, isipokuwa namba zote zinazofuatia tutaweka 0, na hii itakuwa ni approximately equal to 8000. Sawa eh? Na huku sikuweka alama. Namba inayofuata nyingine ni 38. Sawa. 38 tukikadiria tutamkadiria to this decimal place ambayo nayo itakuwa ni approximately equal to ngapi? 8 iko kwenye sifuri, kwenye 5 mpaka 9, kwa hiyo tutajumlisha moja kwenye 3, kwa hiyo itakuwa ni 40. Sawa. Kwa hiyo hili swali ni sawa sana nikafanya 8000 nigawe kwa 40. Sawa. Ukifanya hivi inakuwa rahisi kwa sababu unajua hapa 8 kwenye 40 inaingia igawiki, lakini 80 inaingia mara mbili, si ndio? Ukichukua 2 hapo ni 80. Nita drop tu zile sifuri mbili zilizobaki, nikigawa nitabakiwa na hizo hizo sifuri mbili. Kwa hiyo jibu langu litakuwa na value ya hiyo 8208 nikigawa kwa 38 ni approximately equal to 200. Bas, hivyo ndio tunavyofanya approximations katika mahesabu mbalimbali ambayo unakutana nayo maishani. Sasa tutaangalia significant figures kwenye video inayofuata. Shukran.